Wakiwa na hasira, wakazi wa mji wa Goma, Kivu Kaskazini, wengi wao wakiwa ni vijana, wameandamana na kulazimisha shughuli zote kufunga katika mji wa Goma, ikiwemo biashara, kazi za serikali, shule na kazi nyingi za binafsi, isipokuwa hospitali pekee. Barabara zote zikizibwa na mawe kila sehemu, wanaotembea wakitumia miguu kutokana na hasira ya wakazi wa Kivu Kaskazini waishio mjini Goma.
Sisi tumeamua kufunga barabara zote Goma kwa sababu ya hali ambayo iko napita katika nchi yetu. Tuko na watu ambao wameitwa kukuja kutusaidia, lakini hao hao ndio tena wako natuua sisi. Ndio kwa maana tunafunga barabara. Wa Kenya na wa MONUSCO, sisi ndio hatutaki tena katika nchi yetu, ndio maana tunafunga barabara.
Wengine wakiweka vizuizi kusubiri wanajeshi wa Kenya kutoka Afrika Mashariki ili wapambane nao moja kwa moja ama kuwalazimisha kurudi nyumbani, kwani wameshindwa kushirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na waasi wa M23 wilayani Masisi.
Sisi tuliwaza kama Wakenya wanakuya kutusaidia, kumbe Wakenya nao hawatusaidie na kitu.
Tangia sai sie hatutaki, tunataka amani katika nchi yetu ya Kongo. Tunahitaji pia amani. Baadui wale wenye mko nasema ni wakutusaidia, tunapenda mubarudishe kwao, sie tubakie sie na amani. Juu sino vile tutaendelea tu kufatu grève na tutaendelea tu kupigana nao juu habataki amani mwi nchi yetu ya Kongo. Njoo ile tu.
Population tunasema hivi, hatutaki EAC ibakie hapa mjini, ikaendelea kubakia hapa, tutaendelea kuandamana mpaka waende kwao. Nao wana shida zao, waende wakamaliza shida zao, watu wache sisi na amani, tutamaliza sisi shida zetu hapa Goma, kwa sababu hao ndio chanzo ya sisi kuteseka.
Kwa dakika za mwisho, wakazi wengi wameandamana hadi kunako mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sehemu inayojulikana kama vile Petite Barriere, ambako mamia ya raia wamesambazwa kwa risasi.
Tunalomba kwanza président de la République atoshe signature mu East Africa Community, parce que ile haitusaidii hata kitu. Ile na njo trahison ile inatuletea ile nani yote nani, parce que ile East Africa Community inasaidia hapo, shi haitusaidie kitu, inakuwa déjà mauaji kwa sisi. Jua ni nani tufali hata kwa kitu nani. Leo hii mkongomani ndio anakuwa mtu wa mwisho wa kulomba. Kwa nini?
Leo raia imeshimama inasema kama inapinga EAC na MONUSCO. Hii mandat yote Tshisekedi kwenda signer kule Bujumbura, shie hatupendi troupe ya EAC iongezeke hapa. Tunapenda hii troupe zote ziko hapa zote zitoke zirudie kwao, kwa sababu magombano yetu ya huku inatuhusu sisi Wakongomani.
Naam, hivi sasa tuko katika mji wa Goma ambako maelfu ya raia wameandamana na kufunga baadhi ya barabara kuomba wanajeshi kutoka jumuiya ya kimataifa waweze kuondoka na kurudi nyumbani kwao, hasa wakilenga wanajeshi kutoka Kenya.
Wananchi kwa leo tunahitaji tu amani, kisha amani mengine yote yatafuata nyuma. Jua nasema tunahitaji amani kwa sababu mimi nilipozaliwa nilikuwa mdogo, tulikuwa tu ndani ya vita. Mpaka leo nimekomaa, naendesha pikipiki, alafu naeleza tu vita vita, naishi maisha ile tu ya kivita katika nchi ya kidemokrasia.
Baadhi yao wakiwa na hasira wanasema kwamba wapo tayari hata kufanya mwezi mmoja wakiendelea na maandamano. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.